Tunatamani kufahamu wewe kama inspire ama kuna mwanafunzi fulani anakutazama ana kipaji na yeye anataka atumie kipaji chake, lakini akiwa bado yuko shuleni, unawezaje kubalance masomo na ratiba zako za content creation?
Kubalansi unaweza, yaani unajua hapa katikati kuna muda mkubwa sana wa kufanyaje, wa kufanya vitu vingine ukiwa chuoni. Ya, yani mtu anayesema mimi nipo chuoni nakosa muda wa kufanya vitu vingine ni uongo, kwa sababu huyo mtu anapata muda wa kutongoza, anapata muda wa kucheza game, sijui unaelewa.
Kama ni binti anapata muda wa kujisnap.
Anapata muda wa kuscroll, umeona, anapata muda wa kufanya vitu vingine vya ajabu ajabu tu. Sasa huo muda angetumia, mi ndo natumia sasa, badala niende tu nikakaekae tu au nifanye kitu cha ajabu, kwa nini nisifanye kitu fulani?
Huko ukakae tu. Okay.
Umeona, ambacho kitakuwa kina tija huko mbeleni, kitakuwa kina nini, kina manufaa. Kwa hiyo kwenye issue ya kubalance masomo pamoja na nili na labda na kipaji, ni swala la kujiwekea ratiba proper, afu na uifate. Kitu kinachohitajika pale ni discipline, kwamba umepanga ratiba yako ya masomo ushatoka, umeona, inajulikana kabisa. Utakuwa na kipindi saa 6 hadi saa 7, itakuwa na kipindi kingine saa 10 hadi saa ngapi. Kwa hiyo hapa katikati kwenye hivi ya magap sasa ndio unatakiwa uweke mambo yako.
Kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo asubuhi labda nitaenda kurekodi video kwa sababu ya content. Umeona, asubuhi mpaka saa 4. Saa 4 pale na saa 5 nitajiandaa kwa ajili ya nini, ya chuoni. Naenda chuoni, tutatoka saa 8. Yale lile masaa mawili mimi nitakaa kwenye kimbweta nitaedit. Nikitoka pale naingia darasani, nikitoka darasani jioni nitasoma. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni kujiwekea ratiba, alafu uwe na discipline ya kutosha, yani ya kutosha kwamba hii ratiba na mimi nitaifuata.
Nimeelewa vizuri. Ratiba.